Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari na karibu katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuleta kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyo ada, mtazamaji, tunakutana hapa ili kufahamishana masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Na leo mtazamaji, tunaenda kuzungumzia urushaji wa maudhui ya filamu ambayo yako kinyume na maadili ya Kitanzania hasa katika vyombo vya moto kibiashara. Kufahamu mengi nilokuandalia, tafadhali ungana nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Kama ndo kwanza mtazamaji unaungana nasi, kipindi kilichopo hewani ni cha Usafiri na Maendeleo na mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo, kipindi cha leo tunaenda kuangazia urushaji wa maudhui ya filamu ambayo yapo kinyume na maadili ya Kitanzania hasa katika vyombo vya moto kibiashara. Na leo studioni tunaye Bi Rachel Mung'ong'o kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na yeye ni mwanasheria. Karibu sana.
Asante.
Sasa Rachel, kwa kuanza kabisa tuambie haya maadili ya Kitanzania ambayo tunazungumza hapa ni yapi?
Okay, maadili ya Tanzania tunayozungumzia hususan kwenye masuala yetu ya filamu ni yale maudhui yote yanayoonyeshwa ili kuendana na uhalisia wa Kitanzania. Mfano, katika filamu zetu tunaona watu wanadhihirisha jumbe tofauti tofauti. Wengine wanaweza kuzungumzia kuhusu ugonjwa fulani, wengine wanaweza kuzungumzia kuhusu hali fulani katika jamii. Lakini lengo la filamu tunataka watu wapate ujumbe, lakini bila kuharibu maadili yetu. Na maadili yetu ni kuanzia mavazi, kuanzia lugha tunazotumia, kuanzia, yani ni muonekano halisi wa mtu katika jamii. Kwa hiyo sisi kama bodi ya filamu tunavyo angalia yale maudhui, tunaangalia kwamba ndio watu waonyeshe au wawasilishe ujumbe fulani, lakini kwa maudhui fulani. Yani kwa maana kwamba labda lugha ya Kiingereza naweza nikatumia labda wasiwe very exposed. Kwa maana kama mtu let's say anavaa, basi isiwe kama ndo anaonyesha labda maungo fulani ya mwili au sehemu fulani ambayo katika jamii yetu hayaonyeshi uhalisia wa maadili yetu.
Sawa, nimekupata vizuri kabisa. Sasa tujuze kwa ufupi tu kuhusiana na Bodi ya Filamu inafanya kazi gani?
Okay, fine. Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na inaongozwa na Sheria ya Filamu na Michezo ya Kuigiza namba 4 ambayo ni ya mwaka 1976 pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Na dhamana kuu ya Bodi ya Filamu inashughulikia masuala yote ya filamu nchini. Kwa hiyo sisi tuna mamlaka ya kuangalia maudhui kama unavyosema, kuhakiki hayo maudhui na kuwaonyesha jamii kwamba kitu ambacho wanaenda kukiona mwisho wa siku kinazingatia maadili ya Kitanzania. Ndiyo.
Sawa sawa. Sasa nyinyi Bodi ya Filamu mnakataza hayo mambo na kwa bahati nzuri hata Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA nayo sheria na kanuni zilizopo haziruhusu urushaji wa haya maudhui ya filamu ambazo yapo kinyume na maadili.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyinyi kama Bodi ya Filamu mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba hawa ambao wanarusha hayo maudhui kwenye mabasi wanafuata sheria na taratibu zilizopo?
Okay, kwa sasa tumejikita kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuelimisha jamii. Maana kama unavyoelewa jamii yetu ni kwamba tunaona kwamba watu huu mwamko hawana kwa kiasi kikubwa kwa ajili hawajapata elimu. Kwa hiyo tumejikita sana kama Bodi ya Filamu kuwaelimisha jamii na kuweka ule mwamko sasa kwa watayarishaji kwamba wao wanaleta filamu zao bodi. Lakini pia kuna tozo ambazo watu ambazo wanatozwa watayarishaji wakikiuka hii sheria. Yes.
Sawa sawa, umegusia sheria na mimi nimetaka hapo hapo ulipogusia nami niweke rupia hapo hapo.
Ndio.
Tuzungumzie sasa kwa kina kuhusiana na hii sheria ambayo inakataza urushaji wa haya maudhui kwenye filamu hasa katika vyombo vya usafiri wa umma.
Ndio.
Sheria inasemaje hasa?
Okay. Katika sheria yetu, kwanza nianze sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, kama nilivyosema katika kifungu cha 16 kinaeleza kwamba hamna mtu ambaye ataruhusiwa kuonyesha filamu yoyote bila kupata kibali cha bodi ya filamu. Lakini pia katika kanuni ya 17 inaeleza kuhusu ugawaji wa madaraja. Unajua unavyoleta filamu kwetu tunahakiki maudhui, lakini mwisho wa siku pia tunakupa daraja kwamba hii filamu inaweza kuonyeshwa labda kwa watu wenye umri labda wa miaka 16, kwa watu wenye umri wa miaka 18. Kwa hiyo kwa sehemu ya wazi let's say kama ya basi hiyo tunajua wanaingia watu wa rika tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukasema let's say nianze labda kuchukua filamu inayoonyeshwa kwa hata umri wa miaka 13 ambao kila mtu anaweza akafanya nini, akaitizama. Kwa hiyo hivyo ndivyo sheria zetu zinavyozungumza.
Asante sana Bi Rachel. Kwa kumalizia tu Rachel, tuambie ni upi wito wako kwa hawa pengine wamiliki wa mabasi au wale ambao kazi yao ni kuchukua tu, inawezekana ni wahudumu wanachukua tu flash hapa, wanakuja wanachomeka kwenye TV ya mle ndani, hawajui maudhui yaliyopo na kadhalika.
Ndio.
Unawaambia nini kuhusiana na katazo hili?
Okay, asante. Mimi nilikuwa nataka nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, kwa maana kwamba wanaoangalia hizi filamu pamoja na wanao sasa zirusha hizi filamu, kwa maana hivi vyombo vya mabasi. Hebu naomba tutazame kwa jicho la kipekee hususan katika hii jamii yetu. Tunataka kukuza kizazi cha aina gani? Kuna kama unavyosema watoto wengine ni wadogo sana, watu wengine ni watu wazima sana. Haya maadili tunavyoyaonyesha kwa hii jamii tunataka kutengeneza nini? Kwa hiyo nitoe rai, nitoe mwamko, nitoe hii elimu kwa hii jamii yetu mbalimbali kwamba kila mtu awe askari wa mtu. Wewe unayetazama, sio mbaya kujiridhisha kwamba hii filamu kweli ninayoitazama kwa mtoto wangu ni sawa, kwa jamii yangu ni sawa, na hata pia yule ambaye anachukua kwa ajili ya kuionyesha. Sasa hawa vyombo vya mabasi, wamiliki wa vyombo vya mabasi, naomba tuchukue hii kama mwamko na kabla ya kuonyesha filamu jiridhishe kwamba hii filamu imehakikiwa na bodi ya filamu. Lakini pia sasa hivi tuko katika kutoa elimu, lakini taratibu hatua zingine tutaendelea kuzichukua, maana mwisho wa siku tunataka kulinda jamii yetu.
Nashukuru sana Bi Rachel Mung'ong'o kwa muda wako, na karibu tena wakati mwingine tukikualika ndani ya studio hizi za LATRA.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Bi Rachel Mung'ong'o ambaye ni mwanasheria kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Hivi sasa mtazamaji, ni kupeleke moja kwa moja kwa afisa sheria wa LATRA Bi Mwadawa Sultan akizungumzia kwa kina kuhusiana na sheria na kanuni ambazo zinazungumzia urushaji wa maudhui hususan ya filamu ambayo yapo kinyume na maadili ya Kitanzania.
Masuala ya maudhui yamezungumziwa katika kanuni ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za uthibitishaji wa madereva na usajili wa wafanyakazi wa vyombo vinavyodhibitiwa. Na katika kanuni hizo tukienda kwenye kanuni ya 10, kanuni ndogo ya 2 L inazungumzia aina gani ya burudani ambayo inapaswa kufanyika au kuchezwa kwenye vyombo ambavyo vinadhibitiwa. Na kwa mujibu wa kanuni hii inasema kwamba maudhui ambayo yataoneshwa kwenye vyombo ambavyo vinadhibitiwa yataendana na tamaduni za Kitanzania. Kwa hiyo hatutegemei katika vyombo hivi kupigwa miziki ambayo ni kinyume na maadili au kuoneshwa sinema ambazo hazijaidhinishwa na sheria husika za nchi. Kwa hivyo ni wito wetu kwa wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi katika maeneo yanayodhibitiwa kuhakikisha kanuni hii ya 10, kanuni ndogo ya 2 L inatekelezwa. Na kwa mujibu wa kanuni hizi ipo sehemu ambayo ni ya madereva peke yao, lakini pia kuna kanuni ambayo ni mahususi kwa wafanyakazi wengine, mfano makondakta au wahudumu wote ambao wanakuwa kwenye basi wakati inapokuwa safarini, nao pia wana kanuni yao mahususi ambayo ni kanuni ya 20, kanuni ndogo ya kwanza L. Na yenyewe pia inakataza mfanyakazi wa chombo kuruhusu kupigwa miziki au kuoneshwa sinema ambazo ni kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika uchezaji wa burudani mbalimbali kwenye vyombo vinavyodhibitiwa kuzingatia staha na tamaduni za Kitanzania. Wajibu huu tumempa dereva Na wafanyakazi wengine wanaokuwa kwenye vyombo ambavyo tunavidhibiti pindi vinavyokuwa safarini, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu wa kufanya masuala kama hayo. Kwa nini wajibu huu tumempa dereva au mfanyakazi? Tunajua wazi kwamba gari linapokuwa safarini au chombo tunachokidhibiti kinapokuwa safarini, mmiliki wa kile chombo mara nyingi anakuwa sio sehemu ya safari hiyo. Kwa hiyo inapokuwa kwamba chombo kinapokuwa barabarani, muhusika mkuu ni dereva na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo hawa ndio maana tumewaweka katika hizi kanuni zao mahususi za kuweza kuonesha au kuwapa katazo la kupiga vitu kama hivyo. Na endapo wataenda kinyume, basi wao ndio wataadhibiwa na sio wamiliki wa vyombo. Kuna faida nyingi za kutekeleza sheria hii, kwa maana kwamba tunaepusha mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Tukumbuke basi la watu 65 linabeba watu wa aina tofauti, wapo watoto, wapo wakubwa, wako wazee, wako watu katika hali tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasihi sana abiria, endapo wataona kwamba gari walilopanda au chombo chochote kinachodhibitiwa walichopanda kinaonesha filamu, miziki au aina yoyote ya burudani ambayo iko kinyume na tamaduni za Kitanzania, kuweza kuwapa onyo wafanyakazi wao, na endapo wataenda kinyume pia na onyo hilo, basi kuleta mashtaka hayo kwa mamlaka, ili mradi hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Kumbuka, adhabu hizi zinaenda moja kwa moja kwa mfanyakazi wa chombo husika, kwa sababu yeye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba filamu, tamthilia, iwe muziki, iwe sinema inafuata maadili ya Kitanzania.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Usajili huu ni bure. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
Hivi sasa tunaenda kuungana na Bwana Clarence Chelesi. Yeye ni kaimu meneja wa kitengo cha ithibati na ufuatiliaji kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Yeye anaenda kueleza kwa kina kuhusiana na utendaji wa bodi hii ya filamu Tanzania, hususan katika kipengele hiki cha urushwaji wa maudhui ya filamu ambayo yapo kinyume na maadili ya Kitanzania ndani ya vyombo vya moto kibiashara. Karibu sana Bwana Chelesi katika studio hizi za LATRA.
Asante.
Mwanasheria ametoka hapa ametueleza kwamba Bodi ya Filamu Tanzania huwa mnahakiki hizi filamu ama tamthilia kabla hazijaenda kurushwa na kutazamwa na watazamaji.
Na watazamaji.
Sisi tunaangalia watazamaji ambao wapo ndani ya vyombo vya moto kibiashara. Mnahakiki kwa namna gani?
Labda tu ni kwa ufupi nielezee utaratibu mzima ulivyo. Kwanza kwa mujibu wa sheria kama alivyoeleza mwanasheria ni kwamba yule mtayarishaji anawajibika kuwasilisha mswada wake, yani tunaita script, ili iweze kupitiwa na bodi ya filamu. Kwa akishawasilisha script, basi ile script itachambuliwa na wataalamu, maafisa ambao wamebobea kwenye maeneo ya filamu ambao wapo pale bodi. Kwa hiyo baada ya kuipitia ile script, basi akishapitiwa watatoa maoni kidogo kuhusiana na kile kilichomo kwenye script, then tutawasiliana naye. Baada ya hapo tutampa kibali. Akishapata kibali, kwa sababu kabla ya kwanza anapowasilisha hiyo script anajaza form, then baada ya hiyo process itapitiwa ile script, ikishapitiwa atapewa kibali cha kufanya kazi yake. Kwa hiyo akishafanya ile kazi atakwenda kurekodi, kile kibali kinaonyesha yale maeneo ambayo anaenda kufanyia kazi, kufanya kushuti, yani kwenda kufanya hiyo kazi ya filamu. Kwa hiyo baada ya hapo ya kujiridhisha kile kilichomo kwenye kile kibali alichoombea, basi atakwenda kufanyia kazi. Then baada ya hapo atakapofanya ile kazi yake na kuirekodi ile filamu yake, atairudisha bodi kwa ajili ya kuhakikiwa na kupewa daraja. Kwa hiyo baada ya kuturudishia ile filamu, tutaihakiki, tutaangalia na kile kinachoendana na maudhui yaliyomo kwenye ile mswada wake. Tutampa kibali na kile kibali kinaambatana na daraja. Sawa, daraja na madaraja yametajwa kwa mujibu wa sheria ambayo labda nitayataja tu kwa kifupi hapa. Kuna daraja la universal, yani watu wote wanaruhusiwa kuangalia ile filamu, lakini kuna daraja la miaka 13, kuanzia miaka 13 na kuendelea. Lakini pia kuna daraja la miaka 16 na kuendelea, na kuna daraja la miaka 18 na watu wazima sasa na kuendelea. Lakini kuna daraja la R kwamba restricted, kwamba hiyo filamu hairuhusiwi kuonyeshwa eneo lolote au sehemu yoyote Tanzania. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madaraja ambayo ni makubwa ambayo yapo. Sawa. Na kwenye ile daraja la miaka 13 hapa kuna kitu kinaitwa PG, parental guidance. Kuna wakati mtu anaangalia hii filamu, kuna kipengele cha mzazi kuwepo kumguide yule mtoto. Kuna vile vitu vingine maybe hatakiwi yule mtoto kuviona. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo kwenye madaraja yale ambayo yapo kwenye hiyo filamu. Kwa hiyo kwa kifupi stage ni hizo mpaka ile filamu inaenda kukamilika na kuanza kuonekana.
Sawa, umezungumza vizuri sana kwenye hayo madaraja. Kwa hiyo sasa kwenye hivi vyombo vya moto kibiashara, zile filamu ambazo zinaonyeshwa mle ndani zinatakiwa ziwe kwenye daraja lipi? Na nyinyi kama bodi ambayo inasimamia filamu Tanzania, mnahakikisha kwa namna gani hawa wamiliki wa mabasi wanafuata ama wanarusha hayo maudhui ambayo yapo katika?
Labda nianze tu kusema kwa bodi tumekuwa tukichukua hatua kadhaa. Kwa mfano tulisha waita baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri na kutokana na changamoto hiyo na tukatoa maonyo kadhaa kwa wamiliki hao kwa mujibu wa sheria inavyosema, lakini tumeshafanya vikao mbalimbali na TABOA. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kwenye hatua ya kuelimisha zaidi, tunashirikiana na mamlaka ya LATRA ili kuweza kutoa elimu zaidi kwa watu waweze kuelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo tunaamini elimu hii watu wataipata, na wakishapata wanaotumia wamiliki wa vyombo vya usafiri, lakini wale wanaotumia vyombo vya usafiri, itasaidia kuweza kupunguza hili tatizo la watu kuzieneza hizi filamu kiholela kwenye vyombo vya usafiri.
Turudi kwenye swala la uhakiki.
Yeah.
Umeeleza vizuri sana kuhusiana na uhakiki wa filamu zetu za ndani. Vipi kuhusu zile filamu za nje? Maana ukitazama kwenye hivi vyombo vya moto kibiashara ama usafiri wa umma, utakuta pia wanaweka filamu ama tamthilia ambazo ni za nje mpaka Tanzania, lakini zinaenda kinyume na maadili yetu.
Na maadili yetu. Kama alivyosema mwanasheria, tunafanya uhakiki wa filamu za nje, lakini changamoto iliyopo ni kwamba nyingi zinakuwa watu sasa hivi kutokana na teknolojia wana uwezo kuzipata kirahisi. Yes, wanapakua.
Wanazipakua tu kwenye mitandao.
Sasa hilo ni kosa kisheria kwanza, kupakua kitu ambacho unapakua alafu unaenda kukionyesha bila kwenye kwa umma bila kujua kile kitu kina content gani. Kupakua sio kosa. I mean, na maana kwamba kupakua na kuitazama tu sehemu sio kosa. Lakini kuipakua unakwenda unaionyesha sehemu ambayo sio sahihi, lile ndo linakuwa ni kosa. Kwa hiyo wanafanya makosa hayo. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kwamba wanatakiwa kujiridhisha kwamba hizi filamu zimehakikiwa na kupewa madaraja na bodi ya filamu. Hata hiyo kama ni ya nje lazima ujiridhishe. Kama umejiridhisha kwamba haikuwa na hilo daraja, basi hutakiwi kuionyesha, sawa, kwenye kile chombo cha usafiri, kwa sababu haijawa rated, utaionyesha kwa wale watu ambao maybe wengine hawapendi kile kinachoonyeshwa, sawa. Wengine utaonyesha lakini haina maadili mazuri ya Kitanzania. Ndio.
Sawa sawa, umezungumza vizuri sana.
Ndio.
Tuje kwenye ishu ya imani. Unajua Bwana Chelesi, kwenye usafiri wa umma ni wanapanda watu wenye imani tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna watu waumini dini fulani, kuna wengine hawana dini na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati huo huo unaweza ukawa ndani ya chombo hiko cha moto kibiashara, Unatazama filamu ambayo imejikita kwenye aina fulani ya dini, na kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikiwa kama kikwazo kwa watu wengine ambao hawaamini imani ile.
Yeah.
Nyinyi kama bodi ya filamu hii mnaifuatilia kwa namna gani?
Labda niseme kwanza niseme tu bodi kama bodi ya filamu inaheshimu sana ubunifu ambao wanafanywa na watu mbalimbali, na haiko tayari kuzuia kile kitu ambacho watu wanakitengeneza. Sawa. Sheria yetu sisi tunafanya vitu kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu imesema wazi kabisa kwamba filamu inayotengenezwa kuna vigezo vya kisheria ambavyo vipo. Haijataja filamu hii siwe ya labda ya kitu fulani, imani fulani, hapana. Filamu zote za imani zote sisi tunazikubali, lakini ziwe zimejikita kwenye misingi ya kisheria. Sheria imeweka wazi kabisa. Kwa mfano, kama filamu inaonyesha labda yule, kwa sababu tunavyoihakiki tunaangalia lengo la yule mtayarishaji alikuwa na lengo gani. Kwa mfano, mtu anaweza akaweka filamu labda akatayarisha filamu ambayo lengo lake ni kugombanisha imani hii na imani hii, basi hapo sheria imetuelekeza huyu mtu labda filamu yake haitoweza kwenda kwa jamii. Tukijiridhisha script yake na filamu yake kwa ujumla ina lengo la kuleta migongano kwa jamii, migongano ya kiimani, basi hatuwezi kuiruhusu. Au kama tunaweza au kwa namna nyingine tunaweza tukamsaidia kurekebisha, kwa sababu hata sheria inatuambia tunaweza tukamsaidia namna ya kurekebisha ile filamu ili iendane na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo kwenye swala la kiimani tuko makini, tunahakiki na tunatoa madaraja kulingana na sheria inavyosema. Hatuwazuii watu kufanya vitu wanavyotaka kufanya. Sheria imesema chochote unaweza kufanya. Ukitaka kuigiza kuhusu ngumi unaweza ukaigiza. Ukitaka kuigiza kuhusu mapenzi unaweza ukaigiza. Ukitaka kuigiza kuhusu sijui hata mambo hayo wengine. Kuna filamu nyingine unakuta zina mambo ya kishirikina. Watu wanaonyesha vile vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Ni creativity yake, ni ubunifu wake anaonyesha, lakini afate matakwa ya sheria inasemaje.
Sasa Bwana Chelesi, katika maelezo yako umetugusia kidogo kwamba LATRA na Bodi ya Filamu Tanzania mnashirikiana.
Ndio. Yeah.
Tujuze kinaganaga hapa, mnashirikiana kwa namna gani hasa katika kudhibiti ama kuhakikisha kwamba hivi vyombo vya moto vya kibiashara vinarusha maudhui ambayo yanaendana na maadili yetu na si haya ambayo tumeona tukiyashuhudia yakirushwa ambayo yapo kinyume na maadili.
Yeah. Asante. Nichukue nafasi hii kwa kuweza kuwapongeza LATRA kwa kukubali kushirikiana na bodi ya filamu katika eneo hili. Najua nao wana sheria zao, lakini tunashirikiana katika kwanza eneo hili la elimu. Tumeanza kwa ushirikiano huu, umeanza katika kuweza kutoa elimu, na elimu yenyewe hii ndo tumeweza kupitia hivi vipindi ambavyo vinaandaliwa na LATRA. Tumeanza kwa hii, lakini tutakwenda mbali zaidi kwenye vikao vyao vya LATRA watakavyoviandaa. Tuliomba kuweza na sisi bodi kushiriki kwenye vikao vile ambavyo wanakutana na wamiliki wa mabasi, na ili kuweza kutoa elimu zaidi, watu waanze kuelewa kuhusiana na swala hili. Ndio.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru kwa muda wako na karibu tena wakati mwingine tutakapokuhitaji katika studio hizi za LATRA.
Asante sana. Ndio. Asante, nashukuru sana.
Haya, shukran.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni Bwana Clarence Chelesi, kaimu meneja kitengo cha ithibati na ufuatiliaji kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Mtazamaji, hivi sasa ni kupeleke kwa Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania TABOA ili kuweza kufahamu na kusikia maoni yao.
Chama cha wamiliki wa mabasi na wamiliki wenyewe hawapendi na hatupendi kuwekwa picha katika mabasi yetu au filamu ambazo maudhui yake yanakwenda kinyume na utamaduni wa Watanzania. Na tunatoa maelekezo kwa wenye mabasi kuwaonya kwamba picha kama hizo hazifai. Lakini tunafurahi kwamba mamlaka LATRA pamoja na vyombo vinavyohusika na hizo filamu siku moja wameitisha kikao na kutupa maelekezo kwamba vitu kama hivi viachwe mara moja, kwa sababu vinaathiri umma na si katika desturi zetu. Lakini pia Tunawakosea adabu wasafiri kwenye mabasi yetu. Wito wangu ni kwamba kusema kweli, kama vile ambavyo mtu hapendi kuona kitu kibaya, basi na vitu vibaya visionyeshwe kwa mabasi yetu, na tuwaonye wale cruiser ambao wanakuwa kwenye basi, either driver au conductor au yoyote anahusika kwenye hiyo basi, kwamba chama kitahakikisha sheria za serikali zinafanya kazi kwa mtu anaokiuka mambo kama hayo.
Nao abiria wa vyombo vya moto kibiashara wana maoni yafuatayo.
Mambo kama haya kwa kweli katika maadili yetu ya Kitanzania, kwa kweli mimi binafsi naona sio mazuri, ni maadili ambayo ya kufundisha watoto vibaya. Kwa hiyo mimi binafsi naliona hili ni jambo ambalo sisi wenyewe tapasa tulikemee na tuliwache kabisa kwamba lisiendelee kwa watoto wetu.
Swala la makondakta, madereva au matandiboi ambayo kunyonya video kwenye flash, kwenye kompyuta kuweka katika chombo cha usafirishaji. Unajua chombo cha usafirishaji ni kila aina ya raia anapanda. Sasa unakutana na tajiri wa kampuni anakuwa yuko nyumbani. Wanaofanya hivyo ni watumishi wa kampuni. Umeelewa? Unakuta mfanyakazi ananyonya, anachukua flash, anaenda kuweka video au anaenda kuweka movie ambazo ni sio nzuri kwa picha wa Tanzania. Umeelewa? Hiyo inakuwa vitu tofauti. Nilichokuwa naomba swala ambalo linakuwa ambaye matajiri wa makampuni wajaribu kuingia kila basi ambalo la kampuni yake, au amtume aagize mainspector waangalie njiani. Maana inspector anaweza akapanda hapa akashukia Morogoro. Umeelewa? Mtu kama conductor anaweka movie ambaye anaweka flash yenye movie, sababu yenye vitu ambavyo vichafu ndani. Nadhani hata Morogoro hutofika, lazima itakuonyesha tu.
Na wakati wengine ni watu wazima kama hivi, au kunakuwa na watu wadogo. Kwa kusema kweli, jambo hili linakuwa sio zuri, hata kwa mimi mwenyewe silipendi. Mimi ushauri wangu ulikuwa nawaambia watu wote wa kwenye mabasi ambao wanatoa huduma kwenye magari kwamba wasipende sana kuweka nyimbo za ajabu ajabu, mfano kama za matusi nini. Jambo hili linakuwa sio zuri kwa jamii, maana halifundishi ila linaharibu jamii. Kwa hiyo hili jambo halipendezi na waache, sio masuala kama haya, sio mazuri.
Wanazoweka picha kwenye magari, hususani picha zao hazizingatii maadili. Sio kwamba zote, kuna zingine hazizungumzii maadili mema. Unaweka kama vile movie ambayo haina maadili, haina mafunzo kwenye ile basi. Mule kuna wazazi, kuna wanafunzi, kuna watoto. Natakiwa kwamba unazoweka zile movie ujue hizi movie hapa ninapoziweka nipo na maadili gani. Sawa bwana. Kuna movie zingine hazina afya mule kwenye ile gari. Hatuzungumzii movie zote, bali kuna baadhi ya movie hazina afya na mantiki kwenye ile basi. Mule mna watu wengi wapo, kuna wazazi, kuna watoto. Na washauri wanaomiliki vyombo vya moto kama mabasi, yaani waweke movie zenye maadili, itapendeza zaidi.
Mtazamaji, kufikia hapo kipindi hiki cha usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikusihi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona ikirindima kwenye runinga yako hapo chini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Usajili huu ni bure. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.